Good evening, ladies and gentlemen. My name is Presenter Ali, of course, the entertainment PA. And kwanza tu niseme asanteni sana for you guys. Thank you so much kwa kuja. That is the whole online team from Mungai Eve, Kioko, BTG, Obai, Mtembei and everyone ambaye amekuja. Shughuli ambayo imetuleta hapa of course ni moja. Ni kwa sababu today is the day that I partner officially with Numeral IoT. Numeral IoT is a tech manufacturing firm here in Kenya. Kwa yote ambaye pengine aliona video ambayo I uploaded the other day, you got to understand what IoT is all about. And yeah, today is the day that we officially partner with them, and I will be representing them and their products zote ambazo they'll be manufacturing. And one of the most interesting and unique things ambazo nimegundua ama zimenifanya nikakuwa excited sana kuwork na Numeral IoT is the fact that it's one of the companies ambazo zina manufacture products here in Kenya na zinauza here in Kenya. And we've had many products ambazo tumekuwa tukitumia from all over the world na nyingi zinatoka nje ya nchi, lakini to have products ambazo zinaproduciwa here in the country, I'm really proud to be an ambassador wa kampuni ambayo inatengeneza things made in Kenya for Kenyans. And I'll be representing a few of the products, na one of the product ambayo nitakuwa na represent is this. It's called Ahewa Bluetooth Pocket device. Ni Bluetooth device ambayo imetengenezwa hapa hapa Numeral IoT. And one of the fun things about this device is the fact that you can actually, while you're playing your music, you can actually unafinya hii mara mbili and then zote mbili zinaanza kuimba at the same time, and they're very powerful. We of course will do a demonstration of that in a few. We also have the Bundi device, which is a GPS tracking device. Unaweza ukiweka kwa lori yako, kwa matatu yako, basi ama pengine pia pikipiki. This is also a product ambayo imetengenezewa hapa. It has been manufactured by Numeral IoT. And then we also have a new digital speed governor. Of course unajua kwamba kulingana na sheria za NTSA ni kwamba gari lazima iwe na the speed governor kwa sababu ya kuavoid issues kama za ajali and stuff like that. Kwa hivyo this is also a product ambayo imetengenezwa na Numeral IoT. And once more, let me say that I'm really happy and proud to be part and parcel of Numeral IoT. Sitazungumza sana. Let me let Mr. CEO mwenyewe Mr. Morris Mbetsa aseme mawili matatu. Thank you very much.
Kwanza I'm so happy today because Ali tumekuwa na yeye kwa hii safari kwa muda, even before we officially gave him the task to be our brand ambassador. Tumetembea na hii safari for some time, and he has seen the work that we've been doing, and also we've seen the great work that him and his friends have been doing. And before nianze, kwanza ningerudisha shukrani kwa watu wote wa online media because you guys have revolutionized the media. Mmefanya kazi mzuri sana, and kitambo nafikiria it was so hard for watu kama sisi, let's say, kuita media houses zote wakuje mahali kama hapa, ilikuwa ni ngumu, but I'm so happy saizi I feel that now in Kenya the media house inamilikiwa na vijana kama sisi, watu wenye naweza pigia simu BTG, nipigie simu Eve. Na nashukuru venye mnafanya kazi na venye mnapendana. I remember the time I was looking for Ali, nilipigia Eve, kaambia Eve, "Naomba unitumie namba ya Ali." 2 seconds alikuwa ameshanitumia namba yake. Nafurahia ule upendo wenye mko nao, umoja wenye niko nao, na leo Ali ameweta mumsupport and all of you guys mumekuja. Nataka muendelee hivyo hivyo and mtafika mbali. So Karibuni Numeral. Basically what Numeral is about, we manufacture low cost IoT devices, and we do design and manufacture in our facility, as you've seen on the other video. And there's a lot that we are working on. We are working with customers, we are working with the companies, we have partnerships that we are partnering with telcos. And basically the whole idea is to be able to help also other people. Ukikuwa na idea yote that you want to convert it into a product, that we can actually be able to help you do that. And this is a challenge to all other young people that are out there, because ukiangalia story yangu mahali penye nimeanza, ukisearch jina langu kwa YouTube, search jina langu kwa Google, tumetoka mbali sana. And that time things zilikuwa zinakaa almost ni impossible, but saizi tumefika mpaka we can be able to kumiliki factory. We have people that tume create employment. So ni challenge kwa vijana wengine wenye wako na hiyo passion, wanataka kuingia kwa technology. My friend hapa Sam kila siku anasema zamani in Africa tulikuwa tunapigana na mikuki, tunapigana na mapanga, but now as young Africans we are changing that into microchips. So we are conquering the world using microchips. We've changed from kuanza kuchukua mikuki, because watu wetu wa nje wakiangalia Africa wanafikiria Africa is a big jungle, Africa kuna elephants everywhere, Africa kuna poverty, but we want to change the narrative where Africa is a continent where we also have these advanced technologies that can as well compete na huko nje. And I'm so happy to be born in Kenya, because Kenya is one of the pioneers countries that are doing very well in terms of technology. Tuendelee hivyo hivyo na sisi wanahabari Ali muendelee kupeana good stories, kwa sababu one of the things that I know about, ukiangalia US kuna shida nyingi sana, but they don't talk about these problems. It's the media ya US, they decide to tell the good story ya America. So Ali, wewe na timu yako ningewaomba keep on doing the good work, keep on telling positive stories about Africa, keep on telling positive stories about Kenya, because ni nyinyi yenye mtatusaidia kubrand continent yetu, kubrand nchi yetu huko nje. Na I'm so proud to be associated with your brand Ali, to be associated with you together with your team, and I feel that the sky is the limit na tutafika mbali. So before tufunge, maybe Mr. Sam ambaye anatuheadia biashara hapa aongee mambo mawili matatu kabla tufunge.
Thank you.
Habari zenu wa Kenya. As my brother has said, wazazi wetu walipanda coffee, wakapanda pyrethrum na majani chai, waka export. Sasa sisi hatuna hizo shamba za kupa. So as youths we need to think again. Tujue ni nini tuta export. Now this is a new chance. Tunatengeneza vitu za IoT. Nao waki export coffee, tuna export hizi vitu. Let's all join hands. Juu kenye Mchina anaweza, pia si tunaweza. Asanteni.
Brandon.
Singekaribisha. Lazima nijiintroduce. Hi everyone. My name is Brandon. I'm currently the operations manager. So I help in moving Morris's products around the country and its environs. So it's a good company. We strive to excel and we are going places, and we can't wait to see, or we can't wait for you to see where we will be in the next few months. Yeah.
Kama uko na swali.
Kuna mtu ako na swali?
Yeah. Hi guys, my name is Eve. First of all, congratulations to you, Ali, and to Numeral IoT. We're really happy to see one of us ako hapo akirepresent. On to my first question, it goes to Ali. I would like to know, why is it that he felt the need to get in board with you guys and work with Numeral IoT? And also to you guys, you've insisted a lot that your items are locally made. I want to know the competition. You know, we all know so many products come from China, wapi.
How are you dealing with the competition?
Okay. Unaweza rudia swali lako kidogo?
That's a joke.
Ulikuwa umeuliza.
Your need, ulichoose, uli nini aje kuwork na
Like, nini ilikupush? You know, as much as we as influencers kuna kuanga na the factor of kenye unalipwa, there's also that urge. Nini ilikufanya ukafeel the urge to work with Numeral IoT?
Yeah. Okay, the main reason why niliona ni vizuri nifanye na Numeral IoT kwanza is the fact that as a young person nahisi kwamba the products ambazo wanafanya wana deal in ni products ambazo na relate nazo, ni products ambazo they make me as a young person nione kwamba this is something that holds a great future for the country. And if I can be one of the people ambao wana influence such products, I would be very proud as a Kenyan kuhisi kwamba I was among the pioneers wa kitu fulani. You can imagine if, for example, the smart meter blows up in the country, through the influence of Presenter Ali. And that will basically change not only maisha yangu, itabadilisha maisha ya Wakenya wote ambao watakuwa wanatumia smart meters, itabadilisha the way the advantages zote ambazo zinakuja na that specific product. I will be very happy to kukuwa associated na such success. And then another thing is the fact that I have seen vitu nyingi za technology zikiongelewa online na sijawahi kuona kama Muna just mentioned that tushaona mtu ametengeneza sijui robot arm ya mtu ya kusaidia watu ambao wana mkono, lakini yani many innovations zinakuja lakini hatuoni zinaenda wapi. And working with Numeral IoT, nikiona kwamba they are able to come up with an idea, conceptualize and bring it to life, I just feel like very proud kwa sababu the other day after nimefanya story ya Numeral IoT, many people reached out and they have very amazing ideas that they want to put out. And me seeing those types of ideas coming to life, I think it will mean a lot to me. Yeah.
So I think ulikuwa umeuliza issue ya employment, huh? Competition. Yeah, so competition is there, but what differentiates us with whatever is in the market is because where any device that we build is highly customized according to our needs. Because ukiangalia needs za Mchina, needs za mtu wa US, mtu wa India, they are completely different from needs zetu za hapa Africa. For example, like the tracking device, the way magari zinaibiwa Kenya, the way pikipiki zinaibiwa, it's so different. So because we are here, we talk to these people, we listen to the stories that they have, how walikuwa carjacked, how the cases on how those vehicles have been stolen. Then we take the feedback, build a product out of the feedback that we get. So unakuta product yetu, apart from the quality, apart from the features that we build in the product, number one, user friendliness ya watu wetu, tuko na mpaka menu za Kiswahili. Then in terms of the functionalities, we build functions that do not exist. For example, mita yetu ya stima iko na sambaza stima, whereby kama wewe umeishiwa na mwenzako uko nayo, unaweza kusambaza power kutoka huku kwenda huku. Actually, there's a time I was talking to someone in Tanzania, akasema nimewaletea problem nyingine, badala ya kusambaziwa airtime, nimewaletewa, I have brought men a newer problem whereby mademo atakuwa anaambia babes, nisambazie umeme. So like those are typically like African problems that wa Chinese hawana. So maybe Indians on the US don't have. So all our products tuko na like key features that ziko highly like I would say customized for our market. So that's what differentiates us from any other device, apart from also the cost, because as long as you have a good technology but the price is expensive, then there's no way that itaweza kuingia kwa market. So we make sure that without compromising the quality, we have affordable product that can be able to go and help our people in many of the challenges that they have using different technologies.
To add on that, like to make this speaker, tutahitaji watu wanne watano. Hiyo tena ni creation ya employment. But wewe ukienda tu kwa shop ununue moja, ujue employment ya wale wase watano haiko.
Yes.
Thank you.
Oh, yeah.
Anyway, to Maurice, would like to know, why did you feel like Numeral IoT is the, yani, The best person to relate with is Presenter Ali Brand.
Yes.
Yeah.
Okay, so first, so story yetu na Ali ni mrefu kidogo. So when I met Ali, haikukuwa, it wasn't like mahali penye tufika, because me, I support a lot of young people, and if I see anybody working hard, napenda, because ndio mi nifikie hapa. It was so hard. I remember 2008 nilipokuwa na hustle nikiishi Nairobi, nilikuwa nikilipa nyumba around 2000 shillings, na ikifika end month sina hiyo pesa ya kulipa shilingi 2000. Napigia mamangu Mombasa, anapeleka unga kwa kisiaga na nitumia ndio ni survive nisitoke Nairobi. So life is hard. So but nikang'ang'ana, talent yangu ikanifikisha mahali penye imenifikisha, nimejulikana, nimebuild like build impact across Africa. I've met great people worldwide. So na believe nilipatiwa chance na watu kadhaa wakanisikiza. So na mimi huwa nasema each time that I meet any young person that is doing something, nataka nimsikize na nataka kama kuna kitu yoyote yenye inaweza msaidia na yeye dream yake ifike, usually nawasaidia. Na nimesaidia wasanii. I think you've seen kina wasanii, nimework na Saru, nimework na Masauti, nimework na Susumila, nimework na Adasa, nimework like, and all these people ni watu wenye nakutana na yeye, nakuta kona talent, namwambia, "Okay, nitakulipia video yako, like na support, kwa sababu kesho huwezi jua yeye atakuja kunisaidia." So when I met Ali, I saw an article, he did something very good. Na that time Ali wanted, alikuwa anataka pia atoke nje aende TZ. I think mimi ndo nili reach out, nikamwambia Eve nipatie namba ya Ali. I called Ali, nikamwambia, "Ali, you're doing something good and I would want to be part of your growth. Nataka if there's anything that I can be able to help you for you to grow, ningetaka pia ni kuassociate na wewe because I know maybe siku moja utakuja kunisaidia." So tukakutana na Ali, we went with him to Tanzania. He did a very good job, not knowing that one day pia na yeye atakuja kunisupport kwa product zangu. So when we came, he looked at what we had, and I would say he's one of the people that amekuwa akitupush we take, because kwa market tulikuwa tuko na only the speed governor. Some of those products, they were prototypes, tunauza polepole, but we are not doing any advertisement. So he's one of the key people that said, "Maurice, since umekuwa na mimi pia hapo nyuma, na mimi nataka kuwa na nataka kukusaidia, let's push these products because they are good products. I've seen them, the way you guys are manufacturing," and the fact that ameona pia tume create employment kwa so many people that sometimes nilikuwa naambia if nikiingia kwa factory, sometimes as a human being niko na my own challenges, but working at the factory, seeing all our watu wote, wasichana wote wenye wako hapo kwa assembly line, all these young people wanafanya assembling, inanifanya ni keep going. And the same drive yenye Ali alikuwa nayo, tukafeel it's very easy for us to be able to work together, and not only in Kenya, but we will push to work together across any other country that tutakuwa tunaenda.
Okay. My name is Nicholas Kioko. I have a question that Ali has a huge followership pale YouTube na Instagram pia. So mafans watakuwa wakijiuliza, is Ali coming in as a shareholder, as an ambassador? We would like to know.
So hiyo ni baadaye tutaongea baadaye, but is for now, in short, ni ambassador yote ana represent product zetu, but kukikuwa na anything that ita come up, Ali is the one who will talk about it.
Okay, mi naitwa Presenter Ubaya. Talking of support, umekuwa ukizungumza, kuna vijana wengi sana innovative hapa Kenya, wengine wamejaribu kutengeneza marobot.
Yes.
Je, ushawahi consider labda kuwatafuta muone kama mnaweza come up na something amazing kutoka Kenya?
Yes. So kwa innovation kuna several things. Kwanza hakuna, I'm sure nyinyi watu wa online pia mmeenda through a lot. Na COVID, wakati COVID ilikuja and before that, nimeona mi nimekuwa nikiwatch Ali, nikiwatch Eve. I remember watu wangu walikuwa wanashangaa kila siku wakikuja jioni wanakuta na nilikuwa naangalia video sana za Eve, wanashangaa huyu ni nani? So naona nimeona hiyo journey most of you, BTG nimekuwa nikiona, Kioko nimekuwa nikiona ukikuwa hata na 1000 subscribers. So nimeona hiyo growth yenu na haijakuwa rahisi. I'm sure even now you're still somehow mnajaribu kung'ang'ana kufika mahali. So kwa innovation it's even 10 times harder than what you guys are doing, and it's simply because hakuna clear path ya yenye tumetengenezewa. Ukikuwa unataka kutengeneza robot, unataka kutengeneza simu, unataka kutengeneza power bank, charger, that tumewekewa that this is the process that you're following. Kenya tuko na hizi wanaita hubs Whereby unaenda una develop product yako, but you pay. They are very expensive. Actually, one of the things imenipush nifungue Numerals because I got rejected kwa one of the hubs because I didn't have the money. So one of the things that we do, we open up our facility. Anybody who has an idea, they just walk in here, we guide them, we give them free advice. If we have components that we can be able to give them, we give them for free. We don't take money from any young person like us. Tunajaribu kuwasaidia wafike mahali penye wamefika. The same thing tunataka kutupush serikali watusaidie, kwa sababu right now it's very easy to import things kutoka China. Watu wanaleta devices, hawalipi tax, na nataka mimi na create employment kwa watu wote wenye wako hapa, na nataka ni compete na mtu wa Luthuli, mtu wa River Road ambaye anaweza kuleta kitu na halipi tax na ha create, hakuna hiyo impact yenye ana create kwa society. So number one, tunataka serikali pia watusaidie. Number one, watusaidie. If I can be able to produce a tracking device, I don't see any need of the government wafungulie people to import tracking device. The same way wamefanya na spare za pikipiki, the same way wamefanya sasa na malori. Just because these are big companies wanafanya hivyo, even us small companies tunataka serikali watupatie hiyo nafasi ya kutuambia what can we be able to produce, because if you block tracking devices from being imported, mita za stima kuanze being imported, number one, the government will get what they want. Meters watapata, trackers watu watapata the trackers, because we are producing high quality devices. But again, tuta create employment to so many other young people yenye watu hawatakuwa wanalia huko nje, hakuna kazi. Tax, so many other countries ukiset up factory size utapatiwa tax incentives. 5 years you don't pay tax. Wakinipatia 5 years I don't pay tax, itanisaidia hiyo pesa kidogo natengeneza, I can be able to invest in more machines, I can be able to invest in more components, I can be able to even take more young people that I can be able to mentor. So any young people who is out there mwenye anataka kuingia kwa technology, I know it's hard, wanaweza kunireach kwa Facebook, Instagram, LinkedIn, email, and I'll be open to listen to them. And as I've promised, together already, we are working on a program with Ali. In the next 2 weeks, tutawaita that will be launching a training program for young people that they can be able to come here. We can be able to give them training in terms of how they can be able to convert ideas, prototype, up to manufacturing of the products that they have. Yeah.
Someone who probably will be asking, where can they get your products? Are they sold in retail shops or wholesalers?
So I think Ali will communicate further on how they can get the products, but right now we have outlets in Mombasa, Thika, Ngara, hapa HQ Nairobi, Eldoret, Kisii, Kisumu. So all those places we can share the contacts of the outlets that we have, but you can as well also order online kwa page yetu ya Numeral, na I think Ali pia ata communicate easily how people can be able to get our products. But nataka Wakenya wajue, each time that you purchase a speed governor from us, each time you purchase a speaker from us, each time you purchase a tracking device from us, it's an employment that you have created to another Kenyan yenye angekuwa jobless. Because ukiangalia hata watu wenye tumeemploy, kuna wengine walikuwa ni wale wa mama wa kuosha nguo wenye kila siku huo mama anapatiwa so, umeelewa, na from sometimes hata hapati hiyo job. So tumewachukua, tumewatrain, now they assembling electronics. So any small device, any small support that watapatia Numeral, you as well have created an impact, because ni employment that umepatia Mkenya.
Oh. Yeah, so thank you so much guys. Asanteni sana kwa kuja and yeah, sina mengi ya kusema, ni hayo tu.